Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka wamiliki wa vituo binafsi vya kutolea huduma za afya kupanua wigo wa huduma zao na kufanya matibabu ya kifua kikuu. Mwandishi wetu na taarifa kamili.
Waziri Ummy Mwalimu ametoa tamko katika kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani ambapo hufanyika tarehe 24 Machi kila mwaka. Amesema kuwa serikali kupitia wizara hiyo itatoa ushirikiano kwa kuwapatia vifaa na dawa za matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu ili kuhakikisha vituo binafsi vinatoa huduma iliyo bora.
Kwa mtu yoyote katika vituo vyote vya afya vya umma na vile binafsi. Kama nilivyosema, tunataka pia kuona hospitali binafsi, vituo vya afya binafsi na vyenyewe vikitoa huduma na matibabu bure kwa wagonjwa wa kifua kikuu. Na najua hawatalipenda, lakini tunaangalia ni namna gani sasa watatekeleza, kwa sababu hili ni janga la kitaifa. Kwa hiyo tutajadiliana nao tuone, kwa sababu kama tunakupa kipimo, kama tunakupa dawa, unaweza ukaweka limiti, basi wewe labda kwa wiki au kwa mwezi utapima, utatoa huduma kwa wagonjwa kadhaa.
Mikoa inayoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu ni pamoja na Arusha, Dar es Salaam, Mara, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Shinyanga na Tanga. Takwimu za mwaka 2015 zinaonyesha kuwa mikoa hii inachangia zaidi ya asilimia 60 ya wagonjwa wa kifua kikuu waliogundulika Tanzania bara na visiwani.
Kuwa ugonjwa wa kifua kikuu bado ni tatizo kubwa katika nchi yetu, na hali hii pia imedhihirishwa na matokeo ya utafiti wa kwanza wa kutathmini kiwango cha maambukizi ya kifua kikuu uliofanyika mwaka 2012 2013, ambayo yameonyesha kuwa pamoja na juhudi zote zilizofanywa na serikali na wadau mbalimbali, ugunduzi wa wagonjwa wa kifua kikuu ndio umefikia wastani wa asilimia 50.
Wizara ya Afya imewaomba wananchi kufanya uchunguzi wa afya ili kuweza kugundua tatizo mapema na kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa kifua kikuu nchini, kwani kufanya hivyo kutasaidia kupunguza uwezekano wa kupata maambukizo mapya ya kifua kikuu katika jamii.
Ugonjwa fulani sugu na mdudu huyu ni mdudu mtata sana. Tunaona mpaka leo tafiti zimefanyika, lakini bado tumeshindwa kufupisha matibabu, bado ni miezi 6, miezi 8, miezi 24. Kwa tafiti zinaendelea, na kwa mara ya kwanza tunasema tuna 2005.
Leo ni siku ya kifua kikuu duniani. Tukiachana